Yuko wapi Director Kenny wa Zoom Extra? Hili ndio swali ambalo linaulizwa sasa hivi huko kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya watu wengi kugundua kwamba Director Kenny hafanyi tena kazi na Diamond Platnumz wala Zoom Extra. Hii imekuja mara baada ya kuonekana kwenye biography yake ya Instagram kuondoa kabisa ile profile ambayo ilikuwa ikimtambulisha yeye kama moja kati ya wafanyakazi wa Zoom Extra. Na kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa kazi nyingi za Diamond Platnumz zimekuwa zikionekana kufanywa na Hanscana. Tunazungumzia music video, si Diamond Platnumz pekee, lakini tumeziona pia video za Rayvanny, Mbosso pia. So Director Kenny yuko wapi? Ni kweli amejitoa Zoom Extra? Haya ndo maswali ambayo yanaulizwa. Amekuwa na uposti wa aina tofauti kidogo kwenye Instagram yake, na hii ni mara baada ya kuwa na story hizo nyingi, lakini pia mara baada ya kuondoa biography yake kujihusisha na kazi zote ambazo zinahusu Zoom Extra. So Director Kenny yuko wapi? Bado ni swali ambalo linaulizwa na mashabiki wengi ambao walikuwa wakizoea kuziona video tofauti tofauti ambazo amefanya yeye zinazomhusu Diamond Platnumz. So watu wameingiwa na wasiwasi na kutaka kufahamu, je, Director Kenny atakuwa ndio ameondoka hivyo Zoom Extra na WCB Wasafi? Na ndio story ambayo iko kwenye mitandao ya kijamii iko hivyo. Mimi nitajitahidi kumtafuta Director Kenny kuweza kufahamu ni kweli hayupo tena Zoom Extra na sasa hivi anafanya kazi kwenye kampuni gani au ameamua kufungua kampuni yake kama ambavyo story kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa zikisema. Hatuoni tena ule ukaribu hiyo ya Diamond Platnumz imeshitwa na Hanscana, lakini inaanzaje pia na project tofauti tofauti za Rayvanny isivyokuwa kawaida, kwa sababu mara nyingi tumezoea Diamond au wasanii wa WCB Wasafi wamekuwa wakifanya kazi na Director Kenny kwa asilimia kubwa, lakini sasa hivi imekuwa tofauti kidogo. Kuna nini kimeingia katikati? Hicho ndicho ambacho kinaulizwa huko mitandaoni. Wewe una maoni pia, una nafasi ya kuniandikia maoni yako kupitia SamMisago TV hapo kwenye uwanja wa comment. Dondosha hapo sasa hivi, mimi nitacheki na kutana nazo nilikuwa nafanya hivyo day 1. Kuniambia wewe unaionaje hii huu karibu wa Kenny na Diamond kuondoka kabisa kwako imekaa vipi? Lakini kumuona Hanscana akifanya project nyingi za WCB Wasafi na Diamond Platnumz kwa ujumla, wewe unaichukuliaje hiyo? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari, na kama ambavyo nimekuambia hapa, nitahakikisha kwamba namtafuta Director Kenny ili kuweza kufahamu nini hasa ambacho kiliweza kujitokeza hapo katikati mpaka kupelekea tunaona hiki ambacho kinatokea huko kwenye mitandao ya kijamii. Stories zimekuwa ni nyingi sana. DSTV, big shout out kwenu. DSTV nakwambia zigo kama lote September ndo hii. Kama hauna kingamuzi cha DSTV basi unapitwa na vitu vingi sana. Fanya hivyo sasa hivi kununua kingamuzi chako ili uendelee kuenjoy burudani nyingi kutoka kwao. Wana channel mpya inaitwa DSTV Poa, utaenjoy vitu kibao.